Tukiongea tu ukweli wa Tanzania, mnajua hii issue ya Tanzania na Kenya, hata huyu Samia ndo ameiescalate vile ali address, alafu akaanza kuita Wakenya sijui vingenge vingungu. But mi naona, unajua hata vile hii issue ilikuja kwa parliament yetu ya Kenya, surprise yangu ni kuna wale ma MP walikuwa na support TZ, because sahii vile ama MP wa TZ wanaongea, mnajua kuna watu tu wajinga hapa Tanzania na hapa Kenya. Hii kitu hata ma MP wa Tanzania wangeilenga, because kuna watu wanaweza chukua hii kitu serious waanze kuchukia Watanzania, na kuna Watanzania wanaweza chukua hii kitu serious waanze kuchukia Wakenya. Na hivi ndo ma politicians hufanya watu wanachukiana. Kuna watu wajui hizi vitu tu ni za kusema, because mi nashangaa hii kitu imefika hadi kwa parliament ya TZ, na wale watu wenyewe wanaongea sana kwa hiyo parliament ya TZ ni wanawake. Sasa mi nashangaa hii imekuwa sensitive aje? Because okay, mlishafunga X. Hii ni kitu hakuna harm tu, Wakenya wamefanyia TZ, walifunga X, Boni alishadipotiwa, mbona mnaendelea kuongea? Mnataka kuleta chuki katikati ya Tanzania na Kenya? Because naona ama MP wa Tanzania wanataka kufanya hivyo. Ama MP wanafaa kujua mawazo za binadamu hazifanani. Kuna Watanzania tu sahii wanakaa hawa Kenya wamemsema president wetu ni vibaya, tunawachukia. Yaani kuna watu mnaonaga mtu mnafikiri mnaongea, kumbe mtu anachukulia kitu serious. Huyu Samia ndo ameescalate kitu, anaita sijui vingenge sijui vinini, akasema vidude. Ange ignore hii kitu because amefunga X, Boni amedipotiwa, Agatha amerudishwa, aendelee na story ingine. Do you want to tell me Tanzania mko so idle? Hii ndo story mnataka kuendelea? Yet Kenya na Tanzania tunajua hakuna nchi zile ziko na urafiki na ujirani kama sisi Kenya na Tanzania. Hata huwezi pimanisha relationship ya Kenya na Tanzania na Kenya na Uganda. Hauwezi pimanisha wale wa Kenya wako Tanzania. Tunajua kuna Wakenya wengi Tanzania na tunajua kuna Watanzania wengi Kenya, lakini ama politician wanataka kuexaggerate kitu iko ya ufedule, yani italeta chuki zingine petty petty. Sasa Oscar Sudi anatumwa huko. Mbona watu wanaambia Oscar Sudi abishane nao? Oscar Sudi sasa mnaambia Oscar Sudi abishane na Watanzania na Oscar Sudi bado hajui Kiswahili sanifu. Hiyo pia ni makosa, msifanye hivyo. Sudi kwa Kiswahili sanifu bado watampiga, ingekuwa ni Kikale ni sawa. But Samia ndo ameescalate kitu, angelenga tu kitu. Inaonesha, unajua mimi vile nimeona Samia ameescalate kitu nikaona yenyewe, unajua Samia hakuwa kwa urezo, ni akupewa, amepewa tu. So pia ukiangalia wisdom ya ule mtu ana run for rezo na ule amepewa iko tofauti, because hii ni story Tanzania ingelenga tu, Boni ashadipotiwa, haya tuendelee na maisha yetu. X huko ilikuwa imefungwa, TikTok sijui WhatsApp, yani ni unajua pia naona kama hii kitu Samia amejiingiza, because hii kitu sasa inaonesha watu Samia ni nani. Unajua hii ni character yake ile ilikuwa imejificha, because I don't think if the late Magufuli, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, angekuwa na hii kitu ikue, I am sure Magufuli ange make fun of it, because number one, Magufuli mi huambia alikuwanga best ya Rao sana. Hata mkiangalia mazishi ya Fidel, Magufuli alikuwanga huko hadi akatoa speech. Magufuli angeongea story mbili tatu juu ya hii story na ishe, lakini mnajua tu denge ni denge. Sasa hii story imekuwa tu kubwa, yani si hata si kubwa, because tukiongea tu kweli, Tanzania haijafikia Kenya kimaendeleo, vitu mingi unajua hatuwezi pretend. Yani tukiongea tu kweli, sasa hata mimi nashangaa naona hawa wabunge wa Tanzania wakiongea, nashangaa kwani Tanzania wabunge ni waongo? Tunajua mapolitician ni waongo na wanadanganyanga wananchi, lakini si kuna uongo ingine, yani mkisema ati tuanze tukianza kushindana Kenya na Tanzania, nchi gani iko mbele? Tumewapiga kihela, hela yetu iko juu. Unajua huwezi bishana na nchi pesa yao iko juu, maendeleo, vitu mingi sana hapa Kenya tumeshinda Tanzania. Hatuwezi anza kubishana hivyo, tutakuwa watu petty because kuna faida mingi Wakenya wanapata kutoka Tanzania na kuna faida mingi Watanzania wanapata kutoka Kenya. Hii kitu wanasiasa wa Tanzania mnataka kufanya hii kitu ikuwe kitu kubwa na ni kitu useless. Ndio maana unasikia wanasiasa wa Kenya wanasema nani? Oscar Sudi, nenda ubishane nao. Huku Oscar Sudi kama mjui anapatiwanga kazi ya kuchunga kuku kwa wanasiasa wakienda mahali. Yaani Kenya sisi hata tuchukui ni big deal. Sawa, mlishika Mkenya mkamrudisha, aha, maisha iendelee. Lakini si mnaenda bunge mnakaa, kwani hamna mada kwa bunge? Bunge ya Tanzania haina mada, mnakaa mna discuss wa Kenya, mna discuss watu wa online. Ni jambo la kusikitisha sana. Narudia, bunge la Tanzania limenikasirisha. Jambo la kusikitisha, maana kuna watu wa Tanzania akili zao hazifanani na kuna watu wa Kenya akili zao hazifanani. Wanaweza angalia kama politician anaongea kitu, huyu ni mwanasiasa na huyu ni leader amechaguliwa, waone wewe mwanasiasa unaongea kitu, watu wanaiweka rohoni. Mnajua kitu moja, kuna watu wanaweka siasa rohoni, hawaweki tumboni, na wakiweka rohoni inakuwa chuki. Sasa hawa mama wanaongea katika bunge la Tanzania, na waomba fungeni mdomo, tafuteni mada ingine. Sawa, tafuteni mada ingine. Nyinyi mmechaguliwa na Watanzania, kazi yenyu si kudiscuss Gen Z na vitu za online. Wacheni online, mshafunga X. Kuweni wanawake wazima. Nyinyi mkiongea hivi, ndo maana watu wanachukua serious ile ya wanawake wafai kuwa viongozi. Because hii kitu mimi niko sure ingekuwa Magufuli, hii story ingekuwa imeshaisha jana. Hata juzi Magufuli angesema huyo bwani nimemkamata, nimemkamata na nimemrudisha Kenya. Sisi wacha tukae hivi na Wakenya tunawapenda, lakini mambo yenyu angetuita sijui vidude, videnge, vigungu, vinganga, kunguni. Kwa nini? Kwa nini hiyo mambo yote, yani mada imekuwa maduru? So mimi ombi langu kwa wanasiasa wa Tanzania, wachaneni na hiyo mambo ya kifedule. Hata wanasiasa wengine wa hapa Kenya muliona waliingia bunge na wakawa support. Sasa kuweni, yani hapo kwa hiyo bunge yote ya Tanzania hakuna mwanasiasa ambaye anaye ana akili. Kwa hiyo bunge yote ya Tanzania hakuna mwanasiasa ako na akili. Ya, tukue watu wazima tafadhali. Kuna watu hata hapa Kenya wako na roho za ufedule, wanaweza beba hii kitu waone ni chuki ya ukweli yetu tu, we are brothers. Tunawakubali hivyo vile mko wa Tanzania na nyinyi mmetukubali vile tuko. Wasanii wenyu tunawasupport. So hiyo mambo ya kifedule naomba serikali ya Tanzania wacheni. Mama, tafuta kitu ingine ya kudiscuss. Tafadhali tafuta tu kitu ingine, vitu ni mingi huko Tanzania, tengenezea watu barabara. Tafuta tu kitu ingine ya kudiscuss, mwache kudiscuss wa Kenya, maana inaweza leta chuki ambayo haifai.